Kuhusu kupata dili ni watu wanaonisimamia ndio wamesimamia kila kitu, kwa sababu hiyo ni kazi yao kunitafutia timu. Kwa hiyo walikuwa na video zangu, wakawa wanajitahidi kutafuta timu kila mahali, nikawa nimepata huko.
Okay, na pengine umesaini kandarasi ya muda gani sasa katika klabu yako ya Al Hilal hapo nchini Sudan?
Mkataba ni wa miaka 3, lakini si unajua tena mipango ya Mungu. Wakati unapambana unatakiwa kumshirikisha Mungu. Sasa sijajua kama nitakaa miaka yote 3 au itakuwaje.
Na vipi David, kwa maana ya kwamba kwa namna gani sasa ilikuwa ndoto yako wewe kucheza soka nje ya nchi na ndio kusema umefika, au kuna safari ndefu kwa namna gani kukusogeza mbali zaidi na kuweza kufikia mafanikio makubwa zaidi?
Hii siwezi kusema ndo nimefika. Mimi naomba Mungu sana na najituma zaidi ili iwe kama njia ya kwenda sehemu bora zaidi. Sitaki kuwa sehemu moja tu kila siku, nataka kuwa bora zaidi ya nilipokuwa jana.
Aha, okay, sawa mzee wangu. Na mazingira mapya na kila kitu kipya, si ndio? Tunakubaliana. Wewe bado ni kijana mdogo sana, unawezaje kuishi utamaduni wa Sudan na mazingira yake licha kuwa tamaduni za Afrika inawezekana zikawa hazitofautiani sana kwenye kiwango kikubwa?
Kikubwa tu ni kukubaliana na mazingira uliyokuta na kuendana na tamaduni zao, lakini sioni kama kuna shida sana kwa sababu hapa bado ni Afrika, kwa hiyo karibia vitu vingi ni vile vile.
Okay, na vipi sasa hali ya ushindani wa ligi? Tunafahamu Sudani miongoni mwa mataifa ambayo yameonekana kuwa na vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye top level ya football barani Afrika. Ushindani ukoje katika ushindani wa namba kwenye klabu yako ya Al Hilal ya hapo nchini Sudani?
Ushindani wa ligi bado ligi haijaanza toka nimefika, kwa hiyo inaanza mwezi ujao. Kwa hiyo ndo tunapambana, lakini Al Hilal ni timu kubwa, mashabiki wake muda mwingi wanataka matokeo zaidi, kwa hiyo ni kupambana ili kufanya vizuri.
Na pengine vipi kuhusiana na ushindani wa namba sasa, maana upo katika klabu kubwa sana nchini Sudani, David, na nadhani hili linajidhihirisha kwa sababu mpo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ushindani wa namba ni mkubwa kwa sababu ni timu inayosajili wachezaji wazoefu. Pambana ili kufanya vizuri. Kuhusu ushindani wa namba ni mkubwa kwa sababu ni timu inayosajili wachezaji wazoefu na wenye profile kubwa. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, ni wewe mchezaji kupambana ili kuingia katika timu ya kwanza.
Okay, naomba nikurudishe nyuma kidogo David. Umepita katika klabu ya Alliance FC ya Mwanza, Ruvu Shooting ya Pwani pamoja na Walima Zabibu wa Dodoma kwa maana ya Dodoma Jiji FC. Ni kwa namna gani vilabu hivi vimechangia kwa namna gani kukupatia njia ya kuweza kucheza soka la kulipwa hapo hadi hivi sasa hapo nchini Sudan?
Alliance Ruvu na Dodoma Jiji sana sana nitawashukuru kwa sababu wamenipa nafasi kuonekana, bila wao sidhani kama ningekuwepo hapa. Kwa hiyo wamechangia kwa kiasi kikubwa sana mimi kupata njia ya kufika huko.
Oh yes, sawa. Na Tanzania imeonekana nowadays kukua. Kuna baadhi ya vilabu hapa vinalipa vizuri sana, lakini kupiga hatua katika soka kwa ligi yetu, kwa nini umeona hakuna umuhimu wa kubaki nyumbani na kwenda katika nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kupambania ndoto zako?
Soka la TZ linakuwa ndio na vilabu vinalipa vizuri, lakini siwezi kusema ligi yetu kubaki ni moja tu ya majukumu. Kwa hiyo nilipata ofa bora zaidi kuliko nilizopata Tanzania, ndio maana nilitoka.
Siku za hivi karibuni kumeonekana nafasi ya wachezaji wengi sana wa Tanzania kutoka nje ya nchi, yani wanaenda kucheza, lakini wengi wao wanaonekana kama hawadumu, na kumekuwepo na dhana nyingi sana katika hili. Hebu tusaidie kujua nini kinakwamisha na kurudi nyumbani, kwa sababu wengi wao inawezekana ni marafiki zako pia.
Wachezaji wengi ni mtu tu mwenyewe, lakini mimi sidhani, siwezi kuongelea mtu mwingine kwa sababu labda mngemtafuta mhusika zaidi. Kwa hiyo swala mimi siwezi kuongelea mtu mwingine, lakini kubwa ni kupambana na kukubaliana tu na hali ya mazingira utakayoikuta.
Oh yes, sawa, bado tupo kwenye mahojiano maalum na David Ulomi. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani na ni mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa wewe Swaiba ama mfuasi ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa. Maisha ya soka ni mafupi sana David. Wewe kwako umeshawahi kufikiria cha kufanya nje ya soka au baada ya kustaafu? Kama ndio, ni kitu gani pengine utakwenda kukifanya, kwa sababu football yake sasa hivi kidogo kama imeonekana kuwa fupi?
Ndio kama sasa hivi najishughulisha na biashara zangu ndogo ndogo nje ya mpira, kwa hiyo ndio hicho nilichojiandaa zaidi, kwa sababu sifikiri kama nitaweza kuja kuwa kama kocha, lakini sifikiri hicho, nitakuwa tu mfanyabiashara nje ya mpira.
Mafanikio ya Mbwana Samatta kwako yanakuhamasisha kwa namna gani kupambana ili kusogea zaidi? Na vipi, uliwahi kuzungumza naye Mbwana? Kama ni ndio, alikuambia nini baada ya kukamilisha dili yako ya kujiunga na klabu ya Al Hilal ya Sudani?
Unapozungumzia Mbwana Samatta ni mchezaji mkubwa, yani kwa Tanzania kila kijana anaota afikie ndoto zake alipo Samatta au afanye vizuri zaidi. Kwa hiyo anatuhamasisha kuendelea kupambana ili kusogea mbele zaidi. Kuhusu kuzungumza, sijawahi kuzungumza naye, lakini nadhani ni mtu mzuri kwa watu ambao wameshakaa kuzungumza, lakini mimi binafsi sijawahi kuzungumza naye.
Na kwa kumalizia sasa, David, kama ikitokea umerudi nyumbani Tanzania, ni timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa zaidi ya kuichezea kibongobongo na pengine kwa nini?
Ikitokea nimerudi sana sana mimi nitaangalia ofa nitakayopata, lakini nafasi ya kwanza zaidi nitawapa Dodoma kwa sababu ndo wakati natoka Tanzania ndo nilikuwa timu ninayochezea, ndo hicho.
E bana David, shukran sana kwa kuungana nasi hapa, na inawezekana pia hiki ambacho umekizungumza kinakwenda kuwa fursa kubwa zaidi ya kuweza kugeuza ndoto za vijana wengi ambao walikuwa wakitufuatilia katika sehemu ya mahojiano maalum ambao tumeyafanya katika siku ya leo. Asante sana kwa muda wako David.